Kwa hiyo alipopewa ule ujumbe, ule ujumbe ulidhibiti kizazi cha Mungu kiingie, na wakati huo ulidhibiti kizazi cha Ibilisi kisipenye kwenye michoro. Yaani ujumbe huo wa Ireneo, wateule wa zama za Ireneo walipenya kwa njia ya ule ujumbe wa saa. Wakati huo huo kizazi cha Ibilisi kilidhibitiwa kisiweze kupenya kwenye uzima katika michoro. Kwa hiyo utaona zama za ndama vivyo hivyo. Martin alitumwa na mwamba mashuhuri aitwaye Yesu Kristo kwa ujumbe wa saa, akawakusanya watu wa kizazi chake. Wakati huo anawakusanya watu wa kizazi chake, wakati huo huo kizazi cha Ibilisi kilidhibitiwa kisiweze kupenya kwenye uzima. Zama za Kolumba pia vivyo hivyo. Mwamba mashuhuri Yesu akamtokea Kolumba, akampa ujumbe wa saa, yeye pamoja na kizazi chake. Kolumba akahubiri ule ujumbe, wale waliokusudiwa kutoka kwenye zama za roho wakakamata mahesabu, wakapenya kwa njia ya ufunuo, lakini kizazi cha Ibilisi kilidhibitiwa, hakikuweza kupenya. Zama za mwanadamu Martin Luther naye alitumwa kwa ujumbe wa saa, alitumwa na ujumbe wa saa, akakusanya yeye pamoja na watu wa kizazi chake. Na wakati wanakusanywa, wakati huo huo kizazi cha Ibilisi kilidhibitiwa kisiweze kupenya kwenye uzima kwa njia ya ufunuo. Tunaelewana utakatifu wa Bwana?
Amen.
Baada ya Martin Luther, mwamba anamtuma John Wesley. John Wesley kapewa ujumbe wa saa, yeye pamoja na kizazi chake. John Wesley akahubiri ule ujumbe. Wakati huo watoto wa Mungu wanakusanywa, wakati huo watoto wa Ibilisi wanakataliwa kwa njia ya ujumbe wa saa, kwa sababu wao hawakuwepo, hawakuweza kukamata michoro hiyo. Zikaja zama za tai, Mungu akamtuma William Marrion Branham. Branham akapewa ujumbe wa saa, yeye pamoja na watu wa kizazi chake. Hapa tunapozungumza wale wateule waliokuwa wamekusudiwa wakati wa zama za William Marrion Branham, hapa tunapozungumza walipenya kwa njia ya ufunuo wa Roho. Wakati huo huo kizazi cha Ibilisi kilidhibitiwa, hawakuweza kupenya. Na wakati huo ambako hapa tuko zama za tai Elia awamu ya tano, kwa ujumbe wa nane wa kanisa, watoto wa Mungu tunakusanywa, na wakati huo huo kizazi cha Ibilisi kinadhibitiwa kisiweze kupenya kwenye uzima. Kwa hiyo utaona hawa wateule wote zama za Simba, Paulo na Ireneo walimdhibiti Ibilisi asiweze kupenya kwenye uzima. Zama za ndama, Martin na Kolumba walimdhibiti Ibilisi asiweze kupenya kwenye uzima. Zama za mwanadamu, Martin Luther na John Wesley walidhibiti kizazi cha Ibilisi na Ibilisi wasiweze kupenya kwenye uzima. Zama za tai, William Marrion Branham alimdhibiti Ibilisi yeye pamoja na kizazi chake, walimdhibiti Ibilisi na kizazi chake wasiweze kupenya kwenye uzima. Moja ya siku hizi mwamba mashuhuri Yesu anaachilia ujumbe wa nane wa kanisa ambao unawaruhusu watoto wa Mungu kupenya kwenye uzima, na wakati huo huo unawadhibiti uzao wa Ibilisi wao wasiweze kupenya kwenye uzima. Kwa hiyo watakatifu wa mwamba mashuhuri Yesu, Mungu mashuhuri Yesu ameachilia ujumbe wa nane wa kanisa kwa ajili ya watoto wake. Mungu mashuhuri Yesu awabariki. Mungu akitupa neema, tutaendelea kuona mikokoto hii, tutaendelea kuona waliwadhibitije, na juma linalokuja tutasoma yako maandiko yanayothibitisha mambo haya mashuhuri ya mambo mashuhuri yaitwaye Yesu Kristo. Mungu akitupa neema, juma linalokuja tutaendelea na ujumbe huu mashuhuri, na mwamba mashuhuri Yesu awabariki.
Amina, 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 amina.
Amina, amina. Bwana.
Bwana akubariki sana kwa ajili ya kazi kubwa hiyo.
Amina. Basi ni wakati sasa kumkaribisha nabii wa Bwana. Kumbuka Yesu Kristo yuko live saa hii anazungumza, na ameambiwa ni ujumbe wa nane wa kanisa, ndio ujumbe wa hitimisho. Hakutakuwa na ujumbe mwingine baada ya huu.
Amina.
Baada ya ujumbe huu tu kanisa litanyakuliwa. Kwa hiyo mteule, kuwa makini, fuatilia jumbe hizi.
Amina, amina.
Usijaribu kumuuliza mchungaji wako ama mtu wa karibu. Kumbuka ujumbe huu una mambo mawili, unaokoa wakati huo unahukumu, na kama ulivyoambiwa hapo, basi kama hakuwepo mtu kwenye zama zile za roho, usijaribu kumuuliza, atakwambia unakosea. Wewe ukisikia na kliki ndani, chomoka, ndio Bwana anakuvuta namna hiyo, kama kondoo 100 uingie zizini. Nabii wa Bwana, mtumishi wa Mungu Felix Dagobert Mangosongo, karibu.
Amina, amina. Bwana na awabariki.
Amen.
Tunayo furaha kuu sana leo kwa ajili ya kipindi mashuhuri sana, saa ya ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda na unabii. Maelezo.
Amen.
Bila shaka yote, mtu yote ambaye alikuwa mahali kokote saa hii, alikuwa kwenye daladala, aliyoko nyumbani saa hii, aliyoko kwenye bodaboda yake, alikuwa kwenye bajaji. Hiki ni kipindi mashuhuri, saa ya ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda na unabii. Mwamba mashuhuri Yesu anauachilia kutoka hapa Mbega FM 92.9 katika jiji la Arusha nchini Tanzania, katika majengo ya ICC hapa Arusha Tanzania, na barani Afrika na kwenda kwa mataifa ya dunia, kama anwani maalum ya utambulisho wa uwepo wa Yesu duniani, akiachilia ujumbe wa nani kanisa katika hitimisho la mataifa injili ya mataifa yote hapa duniani katika mikoto ya kinabii.
Amina. Amina, amina. Amina.
Kama unalinasa katika mikoto hiyo, basi ujue ni mwamba mashuhuri Yesu, ni kipindi chake mashuhuri cha kumtambulisha mkuu wa enzi yule Yawe Mwokozi ambaye ni Yesu, bingwa ufunuo ambaye.
Amen.